Nyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello, hello upendo wa kweli. Hello, hello Tanzania. Hello, hello mapenzi ya dhati.
Tuimbe, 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 tuimbe. Ikiwa sitakuwepo kesho, yote nilofanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana tena. Naisikia moyoni.
Naamini kama mlivyoahidi hapa mtakamilisha marejesho kwa wakati ili wengine wakope, lakini hata mkimaliza na nyie kwa uaminifu mliouonyesha tunawakopesha tena. Vijana walikuwa na changamoto sana ya kufanya kurejesha, lakini sasa hivi vijana wamebadilika, mnarejesha na sisi tunapata moyo wa kuendelea kuwakopesha vijana. Sawa jamani, kikubwa ni utunzaji. Sawa eh? Usimwachie dewaka, utakuta ameingia chini ya lori, si ndio hivyo eh? Au kwenye duka la mtu, au amegonga gari nyingine nyuma, amevunja kioo. Wakati mwingine atakosa hata hela ya kununua kioo cha gari alichokiharibu. Kwa hiyo msikubali kabisa kuachia dewaka. Endesha pikipiki yako mwenyewe, hakikisha kama umechoka kapumzika, utaamka tena baadaye, si ndio hivyo eh? Utunzaji. Hizi side mirror jamani ziwepo, sawa eh? Leseni mnazo? Leseni lazima, sawa eh? Leseni mwe nazo.
Swala zima la usalama na swala zima la hizi helmet, wengi sana hatupendi kuvaa helmet. Kwa hiyo ni vizuri wakati wa mradi huu unapokuja kukaguliwa tuwe na reflector pamoja na helmet yako wewe na ya abiria, kwa sababu utaratibu unapokuwa unaendesha wewe chombo cha moto, yule naye unayembeba lazima naye awe ana ile kinga. Lakini pia mkurugenzi alisema pia kuhusu swala la zile sparks, unapokuwa unaendesha ile pikipiki inakuwa inatoa ule mlio, kwa kweli hairuhusiwi. Lakini kingine tunafahamu sote sisi ambao tunatumia huu usafiri wa bodaboda, vijana wengi sana wanatumia kilevi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuepukana na hayo masuala ya kilevi wakati tunatumia hivi vyombo vya moto. Lakini wakati wa mradi tujiepushe na wale watu ambao watakuwa wanatumia kile kilevi, italeta sio picha nzuri sana.
Kikundi cha vijana Umoja Majengo kipo kijiji cha Migombani, kata ya Majengo, kitongoji cha Kirurumo. Kikundi cha Umoja Majengo kinajihusisha na shughuli za usafirishaji wa abiria. Kikundi kilianzishwa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2021 na kusajiliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025. Utekelezaji wa mradi. Kikundi kilianza na vijana waliokuwa pamoja katika kijiwe cha waendesha pikipiki kwa kuanza kujiwekea akiba shilingi 300,000, 3,600,000 kwa wanachama wake. Hivi sasa kikundi kina jumla ya mtaji wa shilingi milioni 18,600,000. Halmashauri ya Wilaya Monduli imekiwezesha kikundi cha Umoja Majengo kwa kuipatia mkopo wa shilingi milioni 15 kwa mwaka wa fedha 2025 hadi mwaka 2026. Manufaa ya mradi. Mradi huu umezalisha ajira kwa vijana watano hadi sasa ambao ni madereva na wanamiliki pikipiki hizi. Aidha, pikipiki hizi zimekuwa msaada wa usafiri wa wananchi wa kijiji cha Migombani na kijiji vya jirani. Kikundi chetu cha Umoja Majengo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na timu ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji Wa wilaya ya Monduli kwa kutupa fedha 10% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kikundi chetu cha Umoja Majengo tunaahidi kuwasilisha marejesho kwa wakati kama tulivyoelekezwa na Divisheni ya Maendeleo ya Jamii wakati wa kupewa mkopo huu. Karibuni wote kijiji chetu cha Migombani kwenye mradi wetu wa bodaboda wa usafirishaji wa abiria.